BBC asubuhi hii.
While the investigation is ongoing, we are firmly convinced that the benefits of the AstraZeneca vaccine in preventing COVID-19 outweigh the risk of these side effects.
Mamlaka ya dawa barani Ulaya EMA yasema inaamini faida za chanjo ya virusi vya korona aina ya AstraZeneca ni makubwa kuliko athari zake. Jeshi la polisi nchini Uganda laanza msako kutafuta watu wenye sare za jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaodaiwa kuteka nyara wavuvi 16 kutoka ziwa Albert nchini humo. Na utasikia simulizi ya mwanamke aliyekuwa akitembea bila viatu mpaka kuwa mmiliki wa makampuni makubwa nje ya taifa lake katika waridi wa BBC.
Nikapata kazi za kila aina hadi kufanya usafi kwenye sehemu za tofauti, mahoteli manini. Ilikuwa unachoka, unafanya kazi jikoni, kuwasaidia kusafisha.
Lakini kabla ya kuanza kuangazia taarifa hizi kwa kina, hapa studioni nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah aweze kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola Kisanga. Ripoti ya ujasusi ya Marekani imehitimisha uchunguzi wake kuwa Urusi ilijaribu kutumia kila mbinu ili kudhoofisha kampeni ya Joe Biden ya kuwa rais. Hata hivyo, ripoti hiyo imeongeza kuwa Moscow ilitumia mpango lukuki ikiwemo kusababisha mgawanyiko mkubwa katika taifa hilo na kuingilia mfumo wa upigaji kura kwa lengo la kumuinua Bwana Donald Trump. Lakini imehitimisha kuwa hakukuwa na ushahidi kwamba Urusi au nchi yoyote ya kigeni ilivuruga kura zilizopigwa ama zoezi la kuhesabu kura. Serikali nchini Niger imesema kuwa watu wasiopungua 58 wameuawa katika mashambulizi mawili karibu na mpaka wa Mali. Kwa mujibu wa mamlaka nchini humo, watu hao walipigwa risasi walipokuwa kwenye gari wakitoka sokoni na watu waliojihami na silaha. Esther Lwambano na taarifa zaidi.
Taarifa zingine zinasema kuwa gari moja lilichomwa moto baada ya shambulio hilo. Hata hivyo, serikali ya Niger imetangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa. Bado haijulikani ni nani alitekeleza mauaji hayo, lakini jimbo hilo limekuwa likikumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara na vikundi vyenye silaha vinavyohusiana na kundi la Islamic State na Al-Qaeda.
Taasisi ya afya ya Fiocruz nchini Brazil imesema kuwa nchi hiyo inakabiliwa na mdororo wa huduma za afya, kwani hospitali zinaripoti kuwa vyumba vya wagonjwa mahututi vimeanza kulemewa. Watafiti wanasema kuwa vyumba vya wagonjwa mahututi wa COVID-19 katika karibu majimbo yote 27 ya nchi hiyo sasa ina asilimia 80 ya wagonjwa. Hata hivyo, mkuu wa shirika linaloshughulikia masuala ya dharura ya COVID-19 katika jimbo la Sao Paulo amemtaka waziri wa afya kuweka agizo la kusalia nyumbani kote nchini humo. Na hatimaye ni kwamba afisa mwandamizi wa shirika la afya duniani amezitaka serikali za Kiafrika kutopoteza amani yao juu ya chanjo ya AstraZeneca baada ya nchi kadhaa za Ulaya kusitisha matumizi ya chanjo hiyo. Daktari Richard Mihigo, mkuu wa masuala ya afya ya barani Afrika, ameongeza kuwa hadi kufikia sasa chanjo hiyo imeonekana kuwa salama. Shirika la dawa la Ulaya lilikuwa ikifanya utafiti juu ya ripoti za kuganda kwa damu kwa baadhi ya watu waliopewa chanjo hiyo wamesadiki kuwa faida ya chanjo hiyo ni kubwa kuliko athari zake. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu hapa studioni Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika, ambapo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unapokea matangazo haya kupitia redio Ngoma ya Amani Fizi. Nchini Uganda unasikiliza Amka na BBC kupitia Nile FM, na hapa nchini Tanzania unapokea matangazo haya kupitia Radio 1 pamoja na Bomba FM nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Matangazo pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Mamlaka ya dawa barani Ulaya EMA inasema inaamini faida za chanjo ya virusi vya korona aina ya AstraZeneca ni makubwa kuliko hatari zake. Kauli hiyo inakuja ikiwa baadhi ya mataifa ikiwamo Ufaransa, Ujerumani na Italia yalisitisha zoezi la utoaji wa chanjo hiyo kwa tahadhari mpaka yajiridhishe na usalama wake. Mkuu huyo Emer Cooke anasema mpaka sasa hakuna ishara yoyote kwamba chanjo hiyo inasababisha kuganda kwa damu. Anasema timu yake inaendelea kujiridhisha na itatangaza matokeo yake kesho siku ya Alhamisi.
While the investigation is ongoing, we are
Wakati uchunguzi ukiendelea, kwa sasa tuna uhakika kwamba faida za chanjo hii ya AstraZeneca katika kukinga COVID-19 ni kubwa zaidi kuliko hatari za madhara yake.
still firmly convinced that the benefits of the AstraZeneca vaccine in preventing COVID-19 with its associated risk of hospitalization and death outweigh the risk of these side effects.
Wakati huo huo, mkuu wa chanjo kutoka Afrika, shirika la afya duniani, Daktari Richard Mihigo anasema hataki kuona nchi za Afrika zikipoteza imani na chanjo hiyo. Daktari Mihigo ameiambia BBC kwamba baadhi ya nchi za Ulaya kusitisha kutoa chanjo hiyo kwa sababu ya ripoti kwamba zinasababisha damu kuganda zimesababisha taharuki.
We need to be very careful by making this direct link, and this is where the work of the regulator becomes quite important to evaluate the data to make sure that the adverse event that have been reported are indeed linked to directly to the vaccine.
Tunahitaji kuwa waangalifu sana kuhusu kuhusisha kwa chanjo hii na kuganda kwa damu moja kwa moja, na hapa ndipo umuhimu wa kazi ya mamlaka husika kuthibitisha inapokuja. Kwa hivyo ni mpaka tuwe na uhakika kabisa ndo tuseme. Kwa sasa kauli ya WHO itasalia vile vile ya kwamba nchi ziendelee kutumia chanjo hiyo.
So until we get that reassurance, I think the recommendation from WHO remain that countries should continue to use the vaccine.
Mkuu wa chanjo Afrika huyo kutoka shirika la afya duniani Richard Mihigo. Ingawa shirika la afya linathibitisha matumizi ya chanjo hiyo ya aina ya AstraZeneca, bado kuna mvutano kati ya mataifa mbalimbali duniani hasa Ulaya kuhusu uhakika wa usalama wa chanjo hiyo ya AstraZeneca ambayo inatolewa kwa mataifa mengi ya Afrika kupitia mpango wa chanjo ya bure, yani COVAX. Nchini Uganda, watu wenye sare za jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanatuhumiwa kuwateka nyara wavuvi 16 wa Uganda katika ziwa Albert linalounganisha mataifa hayo mawili, yani Uganda na DRC. Jeshi la polisi nchini Uganda limeanza uchunguzi wake kutaka kujua wavuvi hao wako wapi, wakishirikiana na majirani zao wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa jeshi la polisi nchini Uganda, wavuvi 16 waliteka nyara ziwa Albert sehemu ya Kaiso wilayani Hoima magharibi mwa Uganda mwishoni mwa juma wakiwa wamekwenda kuvua samaki katika ziwa hilo. Msemaji wa jeshi la polisi mkoa wa Albertino, Julius Alani Akiza, amefahamisha BBC kwa njia ya simu na kuthibitisha kuwa waliowakamata ni askari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuchukua mali zao walizokuwa nazo zikiwemo nyavu na mitumbwi minne.
Yeah, it was on over the weekend.
Ndiyo, walitekwa nyara mwishoni mwa juma. Wavuvi 16 walikamatwa na askari wa DRC pamoja na mitumbwi yao minne na mashine za injini za kuendesha mashua. Wavuvi hao walipelekwa sehemu ambayo haijulikani mpaka sasa nchini DRC. Timu yetu ya upelelezi imeanza kufanya uchunguzi ili kufahamu sababu ya hawa askari kuwateka nyara. Kama wavuvi wa Uganda walivuka maji na kuingia nchini Kongo. Hayo ndiyo masuala tunajaribu kuchunguza. Wanaweza kuwa wamekamatwa kwa kuingia katika maji DRC.
You may find maybe these people were arrested upon crossing into their waters. So those are investigations that are ongoing.
Visa vya kuwakamata wavuvi wa Uganda na kuwapeleka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sio mara ya kwanza. Wavuvi wamekamatwa mara kwa mara na watu wanaodaiwa kuwa askari wa Kongo na kuomba kikombozi cha fedha na baadaye kuwaruhusu, kama anavyoelezea mwenyekiti wa wavuvi wa Uganda katika ziwa Albert na ziwa Edward magharibi mwa Uganda, Solomon Wamara.
General David Muhoozi alijaribu kufika hapa Ziwa Albert, akaeleza mambo mingi kuhusu uvuaji kati ya nchi mbili jirani, lakini hadi leo hatujaona usaidizi wote, na government ya Uganda haijapeleka hatua nzuri kwa kusaidia na zaidi wavuaji.
Wamara ameongeza kuwa wavuvi wamepeleka malalamiko yao mara kwa mara kwa viongozi wa wilaya na kikosi cha wanamaji katika maziwa hayo na kuwaahidi kuwalinda, lakini mambo yanaendelea kuwa mabaya, anaelezea tena.
Wanasema ati wanaenda kusikilizana nchi mbili, Uganda na nchi jirani, kuona kwa haki wanafaidika ndani, na tujue sasa government itafanya namna gani.
Wavuvi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda wataendelea kupata matatizo ya kuingia ndani ya maji ya nchi jirani kimakosa kutokana na mataifa hayo mawili kushindwa kuweka alama za mipaka katika ziwa Albert linalounganisha mataifa hayo mawili.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Mnyarwanda Isabel Kamariza yuko kwenye orodha ya tuzo za jarida la Forbes. Ni orodha ya wanawake 8 bora barani Afrika ambao hufanya shughuli za kukabiliana na kubadilisha maisha hasa ya wale wasio nacho. Isabel amesifiwa kwa kituo chake cha Solid Africa ambacho hutoa chakula kwa wagonjwa ambao hawawezi kupata chakula katika hospitali 4 nchini Rwanda. Kutoka Rwanda, Yves Bucyana na taarifa zaidi.
Akizungumza na BBC, Bi Isabel Kamariza alisema kwamba alichaguliwa kuwa miongoni mwa watakaopewa tuzo ya gazeti la Forbes, lakini kwamba sio pesa taslimu.
Ni kutuvuga bakaduha na award nyene.
Ni kututangaza tu na kutupatia tuzo isiyo na pesa zozote.
Igihembo, ariko nta kuvuga ngo hari amafaranga ajyana nayo, ariko icyo baduha niyo exposure, kuko Forbes Africa izwi ahantu hose no mu mahanga.
Jambo la muhimu kwetu ni uko kutangazwa na kutufanya tufahamike kote duniani, wala sio pesa.
Nuko kwamamaza kubw'icyo gihembo bituma n'abantu batari bazi Solid Africa baza kubimenya ahantu hose no mu mahanga.
Forbes Africa inafahamika kote barani Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Hii inafanya watu wasiojua kituo changu cha Solid Africa kukifahamu zaidi.
Nuko kwamamaza kubw'icyo gihembo bituma n'abantu batari bazi Solid Africa baza kubimenya.
Bi Kamariza kupitia kituo chake cha Solid Africa alianzisha mpango wa kupeleka chakula kwa wagonjwa wasio na uwezo wowote wa kupata chakula katika hospitali 4 za Rwanda bila malipo yoyote.
Twe twarishimye nka Solid Africa yuko bashoboye yose, ariko Abanyarwanda bonyine babonye biradushimishije cyane, byaduteye courage, byaduteye kumva yuko umurimo dukora koko ufite umurongo mwiza n'abantu bashaka kuwubona, kandi tugashima Imana yuko déjà hari abantu bamaze kuduhamagara batubwira twabonye ibyo mukora, natwe dushaka kwifatanya namwe.
Hii imetufurahisha sana sisi kama Solid Africa, na ni jambo la kututia moyo kwamba kazi tunayofanya inafaa na watu wanaitambua. Tunavyozungumza sasa hivi nikwambie kwamba watu wameanza kutupigia simu wakitaka kutuunga mkono. Hii yote imetokana na kutangazwa katika tuzo hiyo. Nitumie fursa hii kukuambia kwamba kufahamika kutatusaidia kupata pengine washirika wengine, na hii itatufanya kupanua mradi wetu.
Ibyo ni biradushimishije, tugiye ufite exposure yimenyekana, abantu nabo bakongera imbaraga.
Kumbuka kwamba tulipoanza tulikuwa tunawapa chakula wagonjwa 5 pekee kwa siku, na sasa tumefikia wagonjwa 900.
Tuvuge nk'ubu yaba exemple umuntu atabashije kurya akamenya igikorwa, turi ku bantu 900.
Amesema kwamba kituo chake cha Solid Africa wana mashamba yao ambako wanapata chakula cha kuwalisha wagonjwa.
Turanahinga, leta yaduhaye ahantu duhingira kugera kuri hegitari 9, 80% y'ibintu tuvura tuba twabihinze.
Serikali ilitupatia shamba la eka 9 ambapo 80% ya chakula tunachowapa wagonjwa ni mazao kutoka shamba letu.
Dukorana n'ibitaro n'abasosiyale babo baduha amaliste y'abo bantu badafite imiryango ibageraho cyangwa badafite uburyo bwo kugura ibiryo, noneho tukabagaburira, tubaha
Hospitali ndizo zenye jukumu la kuchagua wagonjwa wasioweza kupata chakula na hasa hasa wale wanaohitaji vyakula maalum. Tunachopigania sisi ni kuwaona wagonjwa wakipona haraka na kurudi nyumbani katika maisha yao ya kawaida.
mu gitondo, saa sita na nijoro. Ikindi twitaho ni kumanaging bagasubira mu buzima bwabo busanzwe.
Ni taarifa yake Ive Buchana ambayo inaturudisha hapa studioni. Kulia kwangu amefika mwenzangu Yusufu Mazimu hapa. Hiyo saa ya nini unaweka?
Hamna shida, twende tu.
Twende viwanjani vilivyo inalia.
Mpaka angalia mikononi mwangu huku.
Na ametakasa mikono yake kama kawaida, kwa hiyo
Haya bwana. Naanza na klabu bingwa Ulaya Manchester City na Real Madrid zimefuzu robo finali ya michuano hiyo baada ya usiku wa kuamkia leo kushinda mechi zao. Manchester City ikaibwaga Borussia Mönchengladbach ya Ujerumani kwa jumla mabao 4-0 baada ya jana usiku kushinda mabao 2-0 kwa mabao ya Kevin De Bruyne na Gundogan, huku Madrid ikaicharaza Atalanta kwa mabao 3-1 kwa mabao ya Karim Benzema, Sergio Ramos na Asensio. Leo Chelsea ya England itajiuliza kwa Atletico Madrid ya Hispania. Mchezo wa kwanza Chelsea ilishinda ugenini kwa bao 1-0. Mchezo mwingine wa leo ni kati ya Bayern Munich watakaokuwa na kazi nyepesi tu nyumbani ya Ujerumani huko kukamilisha dakika 90 dhidi ya Lazio ya Italia. Mchezo wa kwanza ugenini Bayern ilishinda kwa mabao 4-1. Barani Afrika, baada ya jana Simba ya Tanzania kuichapa El Merreikh ya Sudan na AS Vita DRC ikilala mbele ya Al Ahly ya Egypt kwa klabu bingwa Afrika michuano hiyo, leo Namungo wawakilishi wengine wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho la Afrika wanakipiga na Waarabu Pyramids katika mchezo wa kundi D ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Kundi hilo hilo la Namungo ya Tanzania, Nkana ya Zambia itakichapa na Raja Casablanca ya kule Morocco. Katika golf, Tiger Woods, nyota wa gofu wa Marekani, anasema kwamba ana furaha kurejea nyumbani baada ya kuwa mikononi mwa madaktari kwa majuma kadhaa hivi kufuatia ajali mbaya ya gari ambayo ilitokea mwezi uliopita. Woods mwenye miaka 45 ameruhusiwa sasa kurejea nyumbani baada ya kupata nafuu, lakini hajasema chochote kwamba atarejea hivi karibuni kwenye mchezo wa gofu ama itakuwa imetoka kabisa.
Ayo. Kwa namna nilivyoona gari ile, sijui. Tuombe heri tu, tumuombee hapa.
Tumuombee heri. Kwenye tetesi, Manchester United imeanza mazungumzo na wakala wa mlinzi wa Fiorentina Mserbia Nikola Milenkovic kwa ajili ya kuweza kumsajili dirisha likifunguliwa, lakini Liverpool ina mpango wa kumsajili kiungo wa Norway Sander Berge kutoka Sheffield United, lakini bado habari za Cristiano Ronaldo zinaendelea kutaradadi. Anaonekana kutimkia zaidi Manchester United kuliko kurejea Real Madrid kama ataondoka Juventus mwishoni mwa msimu.
Juventus.
Lakini maliza na hii, kiungo wa Arsenal Matteo Guendouzi anasema kwamba atapambana kurejea kwenye mipango ya kocha wa timu hiyo ya Arsenal Mikel Arteta baada ya mkataba wake wa mkopo na klabu ya Hertha Berlin ya Ujerumani kumalizika mwishoni mwa msimu.
Kuna uhusiano wote kati ya kufanya vizuri kwenye soka na umri? Kwa sababu wengi hapa 20 na ngapi, 20 na ngapi, ushafika 30 na kitu.
Upo mkubwa kabisa. Umri unavyozidi kusonga mbele, hasa mchezaji wa katikati, ukiacha golikipa, ndio ubora wako pia unaanza kupungua, kunyumbulika pia. Lakini kuna watu ambao wana bahati. Ibrahimovic Ana umri mkubwa mpaka anasakata soka. Cristiano Ronaldo miaka 36, wengine siku nyingi miaka 25 washastaafu.
Lakini bado yuko. Waambia wachie kina Mbappe saizi bwana. Shukrani Yusuf Mazimu.
Asante sana.